Kitu cha kwanza ni 10% ndio naochangia, hasa barabara ambazo ziko chini ya manispaa zinatengenezwa chini ya kiwango. Mimi naweza nikakutajia barabara ambazo zimejengwa tukiziona. Kuna ya kwanza, kuna ile ya Kachube, kuna barabara ile ya Mabatini kutoka kituo cha polisi ya Mabatini kwenda Afrika Sana, nafikiri mtangazaji mtakuwa mnaziona. Kuna hii barabara ya Kairuki Road, hiyo imerudiwa juzi tu kwa kujengwa kwa chini ya kiwango cha zege, ambao tumeshuhudia wakitumia nondo milimita 8 inalazwa chini, wanamwaga zege. Zege yenyewe baada ya kutumia sana magari ya zege, zege ya kununua, walipoishiwa wakaeta zege ya mkono kwa kuchanganya na mashine. Sasa sijui wanatumia kigezo gani kwa kupima uzito gani wa hilo barabara, kwa tani ngapi inayotakiwa kupita barabara ile. Barabara ya Mabatini imejengwa ndani ya miezi 6, mvua ilinyesha mara moja, ilitengenezwa vizuri kuanzia chini, wakamwaga mawe makubwa, wakawekwa kifusi kizuri, mwishowe lami iliyomwagwa ni nusu nchi. Sasa uone kwamba hapo ni mazingira 10%, yani ni wizi ambao uko chini ya manispaa. Labda kitu ambacho mimi ningependekeza kwa sasa hivi, barabara inapojengwa wao wanaweka junction ambazo ni karavati za dharura tu, sio mpaka karavati inayowekwa ni ya maji, iwekwe kwa sababu ya kitu ambacho kitatokea kesho. Badala ya kukata barabara, wanafuata hayo makaravati waliko, wanaweka makaravati, waweke vipimo kwamba labda kila baada ya mita 100 au mita 200 tuweke karavati la dharura. Inapotokea kitu chochote ambacho kitatokea kukata barabara, kifuate hiyo karavati mahali iliko, kivuke kupitia chini ya karavati kwenda upande wa pili na kuendelea na mengineyo, kwa sababu barabara inajengwa kwa kiwango kizuri. Anapokuja mtu akaomba kibali cha kukata hiyo barabara, anapokata akapisha bomba lake, kazi yake inapomalizika, anayekuja kushindilia kurudishia pale, anakuja na ile mashine ya mkono ya kukandamiza kwa mkono, anaweka kifusa, anakuja na tope ndani ya gari lake, anamimina mle, akimaliza anachukua lami ile chafu anamwagia, achukue lami iliyooza ya mwisho kabisa anamwagia pale, anashindilia na hiki mashine chake cha mkono, kamaliza kaondoka. Mwananchi kutunza miundombinu anaweza, lakini kwa ushirikiano. Mwananchi hivi leo unaweza kukuta kijana anabomoa ule mfuniko wa chemba, lakini ukiwaambia wananchi wenzako walio watatu wanne, jamani, unaona kijana kule anafanya uharibifu, hamna mtu atakayekupa msaada wote.